Mpangilio sahihi wa pesa zako au kwa maana nyingine tunaita budget, ndiyo ambao kwa kiasi kikubwa sana utakusaidia kuweza kuyafikia malengo na mipango yako. Kama hautakuwa na mipango sahihi katika matumizi ya pesa zako, kwa hakika hautaweza kamwe kuyafikia malengo yako uliyojiwekea. Ukiwa na mpangilio sahihi wa pesa zako, utakufanya uweze kufahamu kila shilingi ya pesa yako ilivyotumika. Hivyo basi, kama unataka kuwa na mafanikio katika malengo yako ya kifedha, basi unatakiwa kuyafahamu mambo matano yatakayokusaidia kuyafikia mafanikio yako. Jambo la kwanza, fahamu mshahara wako au kipato chako cha mwezi. Kwanza kabisa, unatakiwa kufahamu ni kiasi gani ambacho unabaki nacho baada ya kutoa kodi au makato yote. Na kama pia una chanzo kingine cha kupata pesa, basi unatakiwa kuorodhesha vyanzo vyako vyote vya pesa na kisha kufahamu kiasi ambacho unakipata katika vyanzo hivyo. Na baada ya kufahamu kiasi hicho cha pesa, basi nadhani ndio itakuwa njia sahihi ya wewe kuweza kupanga matumizi ya bajeti yako ya pesa. Jambo la pili, fahamu matumizi au gharama zinazohitajika kwa mwezi. Unatakiwa kufahamu gharama ambazo unazitumia kwa mwezi mzima, na moja ya gharama hizo ni kama vile kodi, nauli, chakula na huduma zingine muhimu. Baada ya kufahamu gharama zake, basi unatakiwa kutenga kiasi fulani cha pesa ili kuepuka kuwa na matumizi mabaya ya fedha zako. Jambo la tatu, angalia tofauti au kuwa na mtazamo tofauti. Hapa na maana kwamba baada ya kufahamu kiasi cha pesa ambacho unakipata kutokana na shughuli zako, basi unaweza kulinganisha na matumizi au gharama zako. Na endapo utaona kwamba gharama au matumizi yako yanazidi kipato chako, basi unaweza kupunguza baadhi ya vitu kama vile pesa ya kununulia mavazi na kuiweka kama pesa ya akiba, kwa sababu si lazima kuwa na mavazi mapya kila baada ya kupata pesa. Kwa ufupi, unaweza ukapunguza vitu ambavyo havina umuhimu sana ili uweze kuwa na matumizi sahihi ya pesa zako. Jambo la nne, amua kitu cha kufanya kutokana na akiba ya fedha uliyoiacha. Hautakiwi tu kuhifadhi hela zako ndani au benki bila ya kuwa na malengo nazo. Unatakiwa uwe na malengo sahihi ya wewe kuzitunza pesa hizo, na ni lini unataka lengo lako litimie baada ya kutunza pesa hizo. Pale ambapo utajiwekea malengo, basi pia utajitahidi sana kuendelea kuhifadhi pesa hizo ili tu uweze kutimiza lengo lako. Jambo la tano na la mwisho, yafanye mambo hayo kuwa tabia yako ya kila siku. Ukiendelea kuyafanya mambo haya kuwa kama moja ya sehemu ya maisha yako, basi kwa hakika utajenga mazoea na kisha itageuka kuwa kama tabia yako ya kila siku. Na kwa kufanya haya pia itakuwa ni moja ya njia sahihi ya kuweza kufahamu matumizi sahihi ya pesa zako na namna ya kuongeza kipato chako. Anza kupanga matumizi sahihi ya pesa zako kuanzia leo na utayaona mafanikio makubwa sana ya kifedha katika maisha yako.